Jumla ya ajali 19 zimeripotiwa mwezi Oktoba 2021 ambapo waathirika wengi zaidi ni abiria. Miongoni mwa waathirika wa ajali za barabarani waliojeruhiwa na waliokufa ni 46. Akiwasilisha takwimu za ajali na makosa ya barabarani, takwimu katika kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Ramla Hassan Pandu amesema mlinganisho wa ajali zilizoripotiwa mwezi wa Oktoba 2021 zimepungua kwa asilimia 17.4 kutoka ajali 23 mwezi wa Oktoba 2020 hadi ajali 19 mwezi wa Oktoba 2021. Akitoa idadi ya ajali hizo, Ramla amesema jumla ya waathirika 71 wameripotiwa mwezi wa Oktoba 2021 ambapo waathirika 39 ni wanaume na 32 ni wanawake. Wilaya ya Chake Chake imeripotiwa kuwa na waathirika 46 sawa na asilimia 64.8, ikifuatia wilaya ya Kaskazini A ambapo waathirika ni 11 sawa na asilimia 15.5.
Moja. Idadi ya waathirika wa ajali kwa mwezi wa Oktoba 2021. Jumla ya waathirika 71 wameripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2021, ambapo waathirika 39 walikuwa wanaume na waathirika 32 walikuwa wanawake. Wilaya ya Chake Chake imeripotiwa kuwa na waathirika wengi zaidi ambao ni waathirika 46 sawa na asilimia 64.8, ikifuatiwa na wilaya Kaskazini A ambayo ilikuwa ina waathirika 11 sawa na asilimia 15.5.
Kwa upande wake, inspekta kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, kitengo cha takwimu, Saidi Ali Saidi, na mkaguzi msaidizi wa polisi afisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani kanda ya Zanzibar, Mlenge Omari Mgambe, wamesema miongoni mwa makosa yanayosababisha kuongezeka kwa ajali za barabarani ni kuzidisha idadi ya abiria na mizigo na kufuatia kuendesha vyombo vya moto bila ya leseni, sambamba na kuwataka wananchi kuwa makini wakati wanapoendesha vyombo vya moto ili kuepuka ajali za barabarani zisiwe endelevu.
Dereva anapozidisha abiria ili asikamatwe, lazima kutoka sehemu A kwenda sehemu B ili asikamatwe, atakwenda mwendo kasi tu ili asikamatwe na askari, awahi kuwateremsha wale nani, wale abiria. Matokeo yake kama utakuwa unaenda kwa mwendo kasi, wewe tahadhari ya kwamba kuwa na tahadhari na watumiaji wengine wa barabarani kwa kweli inaondoka kabisa. Wewe umeconcentrate kwenye kutoka niwahi kutoka hapa kwenda hii sehemu nyingine. Ndio maana unakuta hata hizi ajali za abiria, sijui amegongwa nini, dereva ni mwendo kasi.
Ili kupunguza au kuondoa kabisa matukio ya ajali hizo, kwani kama tunavyojua ajali hizi huleta athari kwa mtu binafsi, kwa familia, hata kwa taifa. Na athari inapotokezea inakuwa ni kubwa, kwani hata ye mwenyewe kukosa kujikidhi mahitaji yake ya kila siku.
Kila mmoja awe mstari wa mbele kuelimisha na kuchukua hatua ya kuondoa tatizo la ajali barabarani. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.